Akizungumza katika mikutano ya kisiasa katika maeneo ya Kina na Garbatula katika kaunti ya Isiolo, Kalonzo amedai kuwa ripoti kuwa na akaunti katika nchi za kigeni ni za uongo na kwamba ni njama ya chama cha Jubilee ya kumkosesha tikiti ya urais ya muungano wa NASA. Kulingana na Kalonzo, wakfu wake sasa umewafaidi wanafunzi zaidi ya 2000 kutoka jamii maskini. Kalonzo alikuwa ameandamana na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, naibu kiongozi wa Wiper Farah Maalim na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Huku hayo yakijiri, kiongozi mwenza katika muungano wa NASA Musalia Mudavadi amedai kwamba serikali ya Jubilee inatumia halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuwakandamiza wafanyibiashara hasa wale wa upinzani kwa kukusanya ushuru kinyume cha sheria ili kufadhili kampeni zao. Mudavadi alikuwa akizungumza mjini Mombasa alipokutana na wafuasi wa NASA.
Ikiwa tunataka tuwe na heshima kwa siku zijazo, tutabadilisha hii Kenya Revenue Authority ili ikingwe vizuri na kikatiba, iwe institution ambayo itaheshimika. Ndio kwa sababu mtu akipata nafasi kuwa pale, hata kuwa akiambiwa kwamba usipoleta kiasi fulani cha pesa wewe umepoteza kazi. Kwa sababu sasa wakati huu wafanyikazi wa KRA wana mzigo mkubwa. Hii serikali ina mikopo mikubwa, inalenga projects ambazo saa zingine hazieleweki na wanataka mwananchi alipe kwa njia isiyo ya halali.
Katika kaunti ya Homa Bay, viongozi wa mrengo wa NASA wakiongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' pamoja na mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Gladys Wanga waliendeleza kampeni za NASA za kutaka muungano huo upigiwe kura katika uchaguzi mkuu ujao. Kulingana nao, IEBC inazembea katika shughuli ya kurekebisha sajili za wapiga
We want Chebukati and his team to come out clear and assure Kenyans that they are prepared to carry out free, fair and credible polls.
That we, the people of Homa Bay, are ready for elections, but the elections must be done in an environment that can guarantee freeness and fairness of the election.
kura. Hassan Farah, Nipashe Wikendi, Nairobi.